Ni ofisi ya Chama cha Mapinduzi wilaya Nyamagana, ambapo mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa Leonard Kwihaya maarufu Manguzo amefika hapa kwa ajili ya kuanza ziara ya kata kwa kata katika kata zote 18 za wilaya ya Nyamagana kwa ajili ya kutoa misaada ya saruji. Hii ni baada ya kuanza kufikiria kwamba ipo haja ya Chama cha Mapinduzi kujengwa na wanachama wenyewe kama anavyoamini kwamba chama hiki kitajengwa na wana CCM. Kutoka hapa makao makuu ya ofisi ya CCM wilaya Nyamagana mkoani Mwanza.
Mjumbe wa NEC halmashauri kuu ya CCM Taifa, ndugu Leonard Kwihaya, mbele yako ni vijana wa itifaki wilaya Nyamagana. Tunakuomba tukuvishe skafu hii ikiwa ni ishara ya upendo. Karibu Nyamagana.
Hata kwenye shida kuna timu. Naamini tutashinda. Kubwa zaidi ni sisi kuwa moja na kuhakikisha kwamba hii mipango iliyopangwa na kamati ya siasa ya wilaya inaenda kusimamiwa na kamati ya siasa ya wilaya kule kwenye kata, na kwa wale waratibu wa kata waende kule chini kwenye matawi na mashina ili CCM ishinde.
Hakuna kitu kilichosimama kwenye kata, kama ni shule, hospitali, mambo yote yamefanyika. Na nikuhakikishie tu ndugu yangu mneki wa taifa, utakapopata wasaa kukutana na mwenyekiti wetu taifa, mweleze kwamba Nyamagana fedha zote za miradi alizozileta kwa kweli zinafanya kazi iliyokusudiwa. Kazi kubwa inafanyika, na hivyo wewe muhakikishie tu mama alale usingizi. Maneno yapo na watu wanaongea huko kila siku, lakini Nyamagana kula za rais ni nyingi sana, zitajaa na kumwagikia. Lakini kula za mbunge na zenyewe zitakuwa nyingi za kujana kumwagikia, kula za madiwani zitakuwa nyingi za kujana kumwagikia.
Mheshimiwa Mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, kwenye upande wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo, wilaya yetu ya Nyamagana tunaendelea vizuri. Mpaka leo ninapozungumza tuna zaidi ya bilioni 300 katika mkoa wetu, katika wilaya yetu ya Nyamagana. Miradi mikubwa ya ujenzi wa meli kubwa ya kisasa yenye uwezo wa kubeba abiria zaidi ya 1200, yenye kubeba tani za mizigo zaidi ya 400, tuko zaidi ya 97%. Mpaka sasa tuko hatua nzuri, tumebakiza kuweka vitanda, kuweka vitu vidogo vidogo, kuweka viyoyozi ili itakapofika mwishoni mwa mwezi huu meli ikamilike na iweze kukabidhiwa. Lakini tunavyozungumza hivi leo tayari tunaendelea kujenga bandari gati ambayo hiyo meli itakuja kukaa, ambayo mpaka hivi leo tumeshafikia kiwango cha 67%, na ujenzi huo umegharimu wa meli zaidi ya bilioni 105 na ujenzi wa gati umegharimu fedha za Kitanzania zaidi ya shilingi bilioni 18.
Kwa MNEC sisi tumefarijika sana kukupokea, na kiukweli kama ulivyotuona wajumbe wa kamati ya siasa na sisi wenyewe tunayo bashasha na hamu kubwa sana ya kupata ugeni wa MNEC, na matumaini yetu ni kwamba kazi unaokuja kuifanya Nyamagana itatusaidia, moja, kutuinua kwenye hali ya kisiasa, lakini pili, kutuonyesha kwamba tunalo jukumu kubwa kama ambavyo katibu amesema, mwenyekiti wetu anatuongoza vizuri na ameshaanza kutuhamasisha katika maeneo mengi kuhakikisha kwamba kila kata angalau iwe na eneo lake la kufanyia shughuli.
Mama Samia oye! Nyamagana oye! Mwenyekiti wetu oye! DC oye! Mheshimiwa mbunge oye! Katibu wetu wa chama oye! Meya oye! Wajumbe wote oye! Asanteni sana ndugu zangu. Na mimi vipi kuyajibia hapa, japokuwa watu wote nafikiri tunajua dhumuni la ziara yetu kata kwa kata ni kufanya maendeleo ya kukijenga chama chetu kuanzia kwa wananchi na mpaka kwenye majengo, kwa sababu sio siri, swala la majengo ya chama tuko nyuma sana. Majengo ya chama ukiangalia yamechoka, na watu wa kuyajenga tusifikirie watatoka mbinguni, ni sisi wenyewe. CCM itajengwa na wanachama wa CCM.
Chaguzi za serikali za mitaa ndizo zitakazotufanya 25 mama yetu Samia Suluhu Hassan aweze kushinda kwa kuishindisha Chama cha Mapinduzi. Mama Samia oye! Ziara ya leo ni utekelezaji wa ombi lako ambalo liliomba kwangu. Uliomba nikusaidie mifuko 40 baada ya Mheshimiwa Naibu Meya wa Ilemela kuomba, na wewe ukawa umesogea ukapiga simu. Nafikiri kuna mawasiliano kati ya wewe na katibu wako, mara akanipa simu na wewe tukaongea na wewe. Kwa hiyo ile ahadi, watu wanasema ukishaahidi dawa yake ni kulipa tu. Sasa sina sababu ya kusema kwa nini nisilipe deni ambalo niliokuwa nimeahidi. Hivyo nimeona ni siku mwafaka mimi kuja leo na kutekeleza wajibu wa kulipa kile nilichokiahidi.
Kwihaya oye! Ndugu mgeni rasmi, hapa tulipo tupo katika kata ya Pamba ndani ya wilaya ya Nyamagana, kata ya mjini kabisa. Kwa heshima na taazima, naomba tukukaribishe wewe, na kwa itifaki zaidi naomba nimkaribishe katibu wetu wa CCM.
Ninataka niwaambie jambo moja. Jambo lenyewe, sisi kama wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa tumeshampendekeza mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa ndiye atakayechukua fomu peke yake. Hivyo ndugu zangu, ili tufike huko ni lazima tuandae mapito, na mapito yenyewe tunayo mwaka huu. Sasa hivi tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Nataka niwaombe mjiandikishe, mtafute ndugu, rafiki na jamaa, kwa kuwashawishi, kwa kuwabembeleza wajiandikishe wawe wapiga kura, ili waweze kuwachagua viongozi watakaosimamishwa na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Na kwa kufanya hivyo mtakuwa mmekisaidia chama kuanzia chini, kwa sababu siku zote nyumba inajengwa kuanzia kwenye msingi, na msingi wa Chama cha Mapinduzi uko chini kwenye matawi, na ambako ndio tunataka kuelekea huko. CCM, ndugu zangu, CCM siasa ni maendeleo.
Mama Samia safi! Pamba oye! Mneki Kwihaya oye! Mheshimiwa mbunge kaka yangu Mabula oye! Kaka Sima oye! Mwenyekiti wetu, mwenyekiti wa wilaya oye! Ndugu zangu, naitwa Ali Kasim Mandai, ni mjumbe wa Baraza Kuu la Wazazi Taifa, viti vitatu vya bara. CCM oye! Nimekuja pamoja na Mheshimiwa Mneki, lakini hii si hadhara yangu. Nakushukuru sana kaka yangu Mneki kwa kunikaribisha. Tumekuja kumsapoti katika lile ambalo Mheshimiwa mbunge alimuomba na yeye ameamua kulitekeleza kwa kata ya Pamba. Kwa nafasi yangu nikasema kuna kila sababu ya kusapoti jitihada kubwa zinazofanywa na viongozi wetu wa chama akiwemo kaka Kwihaya. Kaka, hongera sana kwa kunikaribisha, lakini pia kwa kazi kubwa unayoifanya ndani ya wilaya hii ya Nyamagana, lakini pia na kata ya Pamba. Naamini wana CCM walioko hapa watakushukuru sana kwa sapoti kubwa ambayo unaitoa.
Hey! CCM oye! Asante sana, imetosha hiyo, imetosha wanangu, imekaa vizuri. Asante sana CCM oye!
Wenzangu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Pamba, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunashukuru kwa mapokezi yenu, lakini nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa wilaya kwanza kwa kukubali jambo hili zuri lifanyike, kupokea asante kutoka kwa Mheshimiwa Mneki ambayo kwa kweli ni ahadi anayoitimiza, inakwenda kutusaidia kuboresha ofisi zetu za chama na kufanya chama kiendelee kiwa imara. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mneki. Na Pamba hapa naamini zipo kazi nyingi sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiki ambacho unakifanya leo ni dhahiri kwamba umeamua kukiimarisha chama na watu wake na wanachama ili chama kiendelee kuwa imara, na tunapoelekea kwenye uchaguzi hakuna mashaka tumejiandaa, tuko tayari kwa ajili ya ushindi. Karibu sana Mheshimiwa Mneki, karibu Pamba.
Mheshimiwa Mneki, ni kata ya Pamba, kata makini kabisa. Ushindi hapa ni lazima chini ya Nyambuche na kamati yake ya siasa. Kwa hiyo kwa sababu ya muda, mimi nikukaribishe Mheshimiwa Mneki.
Katika vitu vyote ulivyovifanya ni kutugusa mahala hapa. Sisi kata yetu ya Pamba tuna viwanja viwili. Sababu umepiga kwenye kidonda. Yaani wazo lilikuwa ni namna gani tunapata simenti tuanze kazi. Hapo umetuchokoza, tunaenda kuanza kazi, na nakuhakikishia kwa kuwa una wawakilishi huku kwetu na kwa kuwa viongozi wetu wa wilaya wapo, watakupatia uhakika simenti imefika mahala sahihi.
Kutoka hapa makao makuu ya ofisi ya CCM wilaya Nyamagana mkoani Mwanza, mimi ni Mapere Makupi na hii ni Tanzania Habari.